Waliokuambia uduni ulio nao pengine, lakini mazingira yamekubana, umefikia sehemu mwenyewe unaona mimi siwezi kutoka. Unatamani Simoni Mkirene aje akusaidie msalaba ulionao. Pengine umeshuka mwenyewe, unajiona uko chini, unashindwa hata kunyanyuka. Lakini mtumishi wa Mungu Yeremia hata alipojiona mtoto akasema mimi ni mtoto huyu ninayekuambia leo, akamwambia usiogope, maana nitakuwa pamoja nawe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hatuna sababu yoyote ya kuogopa, iwe sababu ya kwetu wenyewe kuona, uwe utabiri wa mtu mwingine awaye yote anayeweza kutabiri kinyume chetu, awe awaye yote anayeweza kuinuka na kutaja uduni tulionao pengine kwa kututazama ama kutazama kanisa letu, akasema mwaka huu hawatotoka kwa maana ni kanisa lisiloongezeka. Mwaka huu hawatotoka kwa maana watu wa kanisa hilo hawana fedha. Lakini ninakwambia leo, mwaka huu tutatoka kwa sababu yeye tuliye naye ni mkuu kuliko walio wote walio nje. Hata angeinuka mfalme wa dunia iwayo yote akasema hamtatoka, mwaka huu tutatoka kwa sababu Mungu aliye hai yuko upande wetu. Ninaamini hivyo kwamba tutasimama, ninaamini hivyo kwamba tutakwenda mbali ambapo mataifa watashangaa na dunia itaona kwamba yupo Mungu anayeweza kuwatoa watu katika mazingira magumu akawasimamisha. Yeremia aliogopa alipoambiwa na Mungu limpasalo kufanya, alipopewa maelekezo kwamba akatoe unabii juu ya taifa lake, akapiga mahesabu ya miaka, akagundua pengine ana miaka 10, na wapo watu wengi wakubwa wenye miaka mingi walioshiba hekima katika taifa lile ambalo Yeremia aliona pengine wangefaa zaidi yake. Akatoa udhuru, akasema siwezi kwa sababu mimi ni mtoto. Lakini alipopewa assurance ya kufanya kazi, alipopewa uhakika wa kwamba mimi nitakuwa pamoja nawe, akaenda na akasonga mbele. Kwa hiyo na sisi tunao uwezo wa kusonga mbele na kufanya mambo makubwa na mazito ambayo watu watashangaa kwa kanisa la Tegeta, na watu watakushangaa kwa maisha yako, kwa maana utainuka, watu watasema huyu ametoa wapi nguvu na uweza huu alio nao sasa, kwa maana alikuwa chini, alikuwa hawezi kuonekana. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia mazingira ya watumishi wa Mungu walio wengi, kwa hawa wachache niliowasoma, utaona wengi walikuwa wanaona kana kwamba hawawezi. Si Musa tu aliyekubali kwenda kirahisi, aliona kana kwamba hawezi kuzungumza, akasema nitawezaje kwenda. Yoshua naye wakati wake alipopewa jukumu la kufanya katika taifa la Israeli, naye akatoa udhuru, akaona kwa nguvu alizo nazo hawezi, kwa mamlaka ya kichwa chake hawezi kufanya lolote. Lakini Mungu alipompa uhakika wa kwamba nitakuwa pamoja nawe, alishinda na zaidi ya kushinda, akafanya jukumu lolote ambalo Mungu alimwasaini kulifanya, jukumu lolote ambalo Mungu alimpa kulitenda akalitenda, kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye. Nawe hautoshindwa katika mwaka huu na miaka mingine yoyote, ili mradi tu uwe kwenye kusudi lile ambalo Mungu alikupa kulitenda. Utashinda na zaidi ya kushinda. Utapita katika bonde, lakini ukiwa naye huyu Mungu tunayemsema, utakwenda kupita katika bonde salama, na utasimama, utashangilia wokovu ambao Mungu atakuwa amekufanyia. Bwana Yesu asifiwe. Musa alifika sehemu akasema, kama si wewe kuwa pamoja nasi, usituache kutoka mahali hapa. Ni bora turudi kwa Wamisri kwa sababu hatutoweza peke yetu. Lakini Mungu akamwambia, mimi niko pamoja na ninyi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe ukiwa na Mungu ndani yako unaogopa nini? Kwa sababu maandiko yanasema, yani ghafla muda ule tu unapookoka, yani pale tu mtu anapookoka, Yesu Kristo, Mungu Baba na Roho Mtakatifu wote wanahamia ndani yako. Unashindwa kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Unashindwaje kizembe? Maana yake unakuwa umeshindwa kunyanyua mikono kama walivyofanya wana wa Israeli wakati wa Nehemia. Baada ya kuwaeleza na kuwaelekeza wao wajibu wao, walitia nguvu mikono yao. Maandiko yanasema wakaitia mikono nguvu, wakaanza Hawa wanajenga kweli? Hawa wanaweza wakajenga ukuta? Lakini wakaujenga ukuta wa Yerusalemu. Wakabadilisha mahali palipokuwa pameharibiwa, mahali ambapo maadui wenyewe wanakiri kwa vinywa vyao kwamba yalikuwa ni majivu tu. Lakini Nehemia akawasaidia wenzie, akawatia moyo, wakaimarika, akiwa na mtumishi wa Mungu Ezra ambaye yeye alikuwa ametangulia hapo kabla. Bwana Yesu asifiwe. Wakaimarisha taifa likasimama tena, kwa sababu walijua kwamba hawako peke yao. Sasa ukijua, ukitambua kwamba Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, yeye aliyeiweka dunia mahala pake, yeye anayeruhusu kila kitu kwa majira yake, yeye ambaye akisema jambo lolote hakuna mwanadamu wala nguvu yoyote inayoweza kupinga. Ukitambua kwa uhakika na moyo wako ukaridhia kwamba huyo mtu uko naye, hiyo nguvu na mamlaka iko na wewe, unaogopa nini? Una sababu yoyote ya kuogopa? Hakuna sababu yoyote ya kuogopa. Hata kama mataifa yoyote yangeinuka, hakuna sababu ya kuogopa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Elisha amezungukwa na majeshi ya maadui, Gehazi akaogopa, akatazama, akaona maadui, akaona maadui ni wengi, akasema tumekwisha bwana wangu, hatutotoka kwa maana kwa wingi huu hatuwezi kutoka. Lakini Elisha akamwambia usiogope. Elisha akamfanyia surprise kidogo. Akaomba kwamba Bwana, naomba mfumbue macho apate kuona. Akaona vilima vilikuwa vimejaa wanajeshi, walinzi wanaomlinda mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaweza usione, pengine ukawa kama Gehazi, usielewe namna tunavyolindwa na kutunzwa, lakini ipo nguvu, ipo mamlaka, upo uweza unaofanya kazi pamoja na watu wake, pamoja na watu wa Mungu. Unatulinda usiku na mchana, ndiyo maana hatupotei. Kama sio ulinzi huo tusingekuwepo, tusingekuwepo. Bidii ile shetani aliyoifanya kuhakikisha Bwana Yesu hamalizi kazi hiyo hiyo isingekuruhusu wewe uendelee kuwapo. Angefanya kila namna, hata katika utoto wetu tusingezaliwa wengine. Angejitahidi kupinga uwepo wetu, sababu angejua tu tungekwenda kutikisa ufalme wake. Lakini tunazo nguvu kwa sababu hatuko peke yetu. Ipo nguvu inayotuongoza, wapo malaika ambao wapo kutuhudumia, upo ulinzi wa maana wa kutosha. Anga zinataharuki kwa ajili ya kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mamlaka yoyote inayoweza kupenya kwenye ulinzi huo. Kwa hiyo tunao uhakika kwamba tutatoka. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusome Wafilipi 4:12 na 13. Waraka wa Paulo mtume kwa Wafilipi mstari wa 12 na 13. Mtumishi wa Mungu Paulo anasema, najua kudhiliwa, tena najua kufanikiwa. Katika hali yoyote, na nimefundishwa kushiba na kuona njaa. Kwa kuwa ni vingi, kwa kuwa na vingi na kupungukiwa, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Paulo hii ilikuwa ni motifu yake ya safari. Anasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Hakuna sababu ya kuogopa, kwa sababu huyu aliyekuwa pamoja na kina Paulo katika bahari, mahala pote walipohubiri, mahala pote walipopigwa mijeledi, mahala pote waliposulubiwa, kila habari yote unayoweza kumsoma, mahala popote pagumu pa kuogofya mwili, lakini Paulo anasema tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Hata tukipita katika mazingira ya ugumu wa namna yoyote, lakini Mungu aliye hai, yeye atutiaye nguvu, akiwa pamoja nasi, hakuna kitakachokwenda kutushinda. Tutashinda na zaidi ya kushinda, tutasimama na tutapasua. Ni imani yangu kwamba Mungu aongee na nafsi yako na moyo wako ujue kwamba hauko peke yako. Katika dhiki unazoziona unapitia, hauko peke yako. Katika adha na magumu pengine yanayokuogopesha, uone kwamba hauko Kwamba uliye naye ni mkuu kuliko awaye yote anayeweza kukutisha. Mungu tunayemwabudu ndo nguvu, ndo mamlaka iliyo zaidi ya mamlaka nyingine zozote. Sijui nikupe mfano gani. Kama ungelikuwa uliwahi kuona volkano inavyolipuka, ungesema volkano ni kiboko. Wa mwaka mzima, siku 360 na kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Yeye ndiye anajua njia ya dunia kupita. Yeye ndiye aliyeziweka sayari zote unazozisikia mahala pake. Ukiangalia anga, yeye ndiye aliweka mahala lilipo. Sasa atashindwa nini? Hawezi kushindwa chochote. Yeye ni Mungu anayestahili heshima, anayestahili utukufu. Wajibu wetu ni kuinua mikono yetu, ni kuipa mikono yetu nguvu katika kazi, ni kuipa mikono yetu, ni kujiimarisha wenyewe ufahamu wetu kwamba hatuko peke yetu. Tunao uwezo wa kutenda, tunao uwezo wa kusimama, tunao uwezo wa kuenenda na kutenda mambo makuu, midhali tu tumetambua kwamba hatuko peke yetu. Naisoma tena ile Nehemia 4 mstari wa 2, akanena mbele ya nduguze na mbele ya jeshi la Samaria akisema Wayahudi. Naomba nisome hiyo 2:17-18 ndio niliyoikusudia. Panasema, kisha nikawaambia, mnaona hali hii dhaifu tulionayo, jinsi Yerusalemu ulivyo hali ya ukiwa na malango yake yalivyoteketezwa kwa moto. Haya, na tuujenge tena ukuta wa Yerusalemu, ili tusiwe na shutuma tena na shutumu tena. Nikawaeleza habari ya mkono wa Mungu wangu ulivyokuwa mwema juu yangu, pia na maneno ya mfalme aliyoniambia. Nao wakasema, haya, na tuondoke tukajenge. Basi wakaitia mikono yao nguvu wakalijenga. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa na wajibu. Maandiko yanasema basi wakaitia mikono yao nguvu wakalijenga hiyo mjengo. Bwana Yesu asifiwe. Tunao wajibu wa kuimarisha imani yetu. Tunao wajibu wa kusimama katika zamu yetu, katika kila jambo tunalolifanya. Tunao wajibu baada ya kutambua kwamba hatuko peke yetu, lakini tunacho kitu cha kufanya, kwamba sisi tunatakiwa tuimarishe mikono yetu kwa ajili ya kufanya kazi kwa ajili ya maendeleo ya kanisa letu. Tunatakiwa tuimarishe nguvu, tuwe pamoja kwa umoja, ili tuweze kufanya kila jambo linalotakiwa kwa ajili ya ufalme wa Mungu aliye hai. Katika dunia hii yenye changamoto nyingi, tusiwe watu wa kutegemea kusimama kwenye mafuta na kuteleza halafu tufike sehemu nzuri. Lazima tuimarishe mikono, lazima tuwe tayari kunyanyua matofali, lazima tuwe tayari kushika silaha mahala itakapobidi kufunga tufunge kwa ajili ya kazi ya Mungu ili iweze kusonga mbele. Uhakika tulio nao ni kwamba Mungu yuko pamoja na sisi. Kwa hiyo tunao wajibu wa kuimarisha mikono yetu kwa kila jambo na kila kazi. Tujue wajibu wetu wa kufanya ili tuweze kusonga mbele na kusimama, ili tuweze kumaliza mwaka salama, ili tuweze kufika ng'ambo tukiwa na shangwe na furaha, na kwa hakika tutashangilia tukimtukuza Mungu aliye hai, na tutakuwa na kitu ambacho tunaweza tukajivunia hata kwa watoto wetu baadaye kwamba tulifanya jambo la maana katika mahala hapa kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Nikupe changamoto kwamba tunayo safari, tunavyouanza mwaka, lakini yapo mambo mengi ya kufanya. Baada ya kuyasema hayo, naomba tusimame tafadhali, kwamba tunao wajibu wa kuimarisha mikono yetu, lakini kila mmoja anao wajibu wa kutambua ndani ya mwaka mzima, hata kama ukifika sehemu umekamatwa na traffic, unatakiwa